Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi. Tunafahamu kwamba Harmonize sasa hivi bwana anakabiliwa na kesi ambayo Sarah amekuja kuianzisha ya kudai talaka, lakini vile vile na kudai mali wagawane mali ambazo walizichuma wote kipindi wako pamoja. Kwa sasa kutokana na hiyo kesi watu wanampa pole sana Harmonize na kuona kuna uwezekano fulani hivyo Harmonize labda kushindwa au kushinda. Unaona bwana, yote yanaweza akatokea kwamba bwana Harmonize akawa ameshindwa ile kesi, so ikabidi inabidi mali wagawane na Sarah, au Sarah akawa ameshindwa ile kesi akarudi zake Italy, alafu Harmonize akaendelea kuwa safe. Sasa Harmonize tumetoka kuona amefanya mambo mengi kweli, ameposti chatting ambazo alikuwa anamuelezea Kajala Masanja kwamba bwana Sarah hakumwacha na mali yoyote ile, kwa sababu kipindi hata wanaachana alikuwa hana hata pa kulala, akawa analala kwa Kajala Masanja. Na Harmonize anasema kwamba so anashangaa kuona eti anataka wagawane mali, sijui mali gani hizo ambazo Sarah aliziacha. So Kajala Masanja akasema achana naye huyo, na Sarah pia akaja akasema pia kwamba bwana Harmonize anajidanganya, anasema don't bite the hand that feed you for almost 4 years. Anasema akamwambia Kajala Masanja eti leo anasema achana naye. Sarah ni wa kumwambia Harmonize eti achane na mimi. So Sarah akaweka emoji za kucheka baada ya kuona majibu hayo ambayo anajibishana Kajala pamoja na Harmonize Konde Boy Mjeshi. Sasa Harmonize kuonesha kwamba yeye hajatetereka wala hilo jambo halimuumize kichwa, amekuja na kutangaza kwamba bwana, siku ya Ijumaa mashabiki mjiandae, kuna wimbo pia mpya. Na kwenye huu wimbo ina watu wameanza kusema kwamba wenda pia Sarah akachanwa humu ndani, kwa sababu Harmonize si msanii na sio mtu wa kuongeaongea, manake muziki ndio utaongea sana. Kwa maana yake humo ndani pia watu wanasema kwamba labda akamtupia vijimaneno fulani fulani hivi. So hapa Harmonize anasema Friday new music Friday. New music Friday. Na si tu new music bali ameandika double release on Friday. Double release, anatoa nyimbo mbili on Friday. Watu wakaanza kusema Zuchu pia hiyo siku ya Ijumaa ana tarehe 30 anatoa wimbo ambao unaitwa Love, pia naye ni double release. Anatoa ngoma ambayo inaitwa Love, amemshirikisha Adekunle Gold ambayo itatoka tarehe 30 mwezi wa 9 2022. Lakini pia wimbo wa pili ni Kwikwi ambao wenyewe utatoka tarehe 4 mwezi wa 10. Unaona bwana. So huyu hapa akaja akasema da, kwa hiyo Harmonize kaona alivyosema anaachia hiyo nyimbo mpya Ijumaa kama Zuchu, akaona haitoshi, naye akaona aige kabisa, anatoa double release. Anasema kwamba da, hapa ndo nimeamini kweli anataka kushindana na Zuchu. By the way, atakalishwa tu, tusubiri labda atumie robot. So hapa watu wanaanza kusema pia kwamba eti kwa vile Zuchu pia na anatoa hiyo siku, ndio maana Harmonize pia ameamua kutoa hiyo siku. Lakini Harmonize anatoa hivyo huenda kuzima hii kesi ambayo ipo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii kati yake pamoja na Sarah. Kama huyu hapa anasema ukweli mtupu, Harmonize anateseka sana kwa sasa. Mwingine akaja akasema kwamba msioelewa Kiingereza, Sarah ameandika uking'ata mkono uliokulisha utakufa njaa. Kwa waliosoma Oxford Marekani, anamaanisha no retreat no surrender. Anasema hivyo kwa lugha nyingine, Harmonize soon atakuwa omba omba. Kwa hivyo dhoruba, kwa hiyo dhoruba atakayopigwa nadhani atapigwa kimbunga Janet. Hapa izee anasema kwamba eti msioelewa Kiingereza, Sarah amesema using'ate mkono uliokulisha kwa takribani miaka 4 utakufa njaa. Tuliosoma Oxford Marekani, anamaanisha no retreat no surrender. Hivyo kwa lugha nyingine tunasema Harmonize soon atakuwa omba omba kwa dhoruba atakayopigwa, nadhani atapigwa kimbunga Janet. Anajitwa Rehema Abbas. Haya bwana. Hawa mwingine pia akaja akasema Italians sio watu wa mchezo mchezo bwana. Akaja pia akasema kwamba da, anasema vita ni kali.
Harmonize ajipange kwa sababu vita ni kali. Kwa sababu kwamba let Sarah rest in peace. Huyo mwingine akaja akasema kwamba litakuja litakufa jitu. Kwa sababu kwamba lakini hakumfanyia Sarah vizuri. Alimfanyia madharau sana. Napenda nyimbo za Harmonize lakini kesi nataka Sarah ashinde. Haya bwana, kwamba Harmonize alimfanyia sana dharau Sarah. Alimfanyia dharau sana Sarah. So anasema mimi ni shabiki wa Harmonize, napenda nyimbo za Harmonize, lakini kwenye kesi nataka Sarah ndo ashinde. Kwa sababu kwamba arudi kwao tu Italy, hamna mwanaume hapo. Kwa sababu kwamba Harmonize tu aache dharau walai. Afadhali angekaa kimya. Kwa sababu kwamba huyu naye njaa inamsumbua, anataka kiki tu. Kwa sababu kwamba chezea Italians wewe, hamo atakoma. Kwa sababu kwamba alikuwa anafanya, alikuwa mfanyakazi wa Wasafi, kwamba alikuwa anaimba bure halipwi. Mwingine pia akaja akasema sijaona mzungu Mswahili kama Sarah. Eti leo anasema achana naye. Kwa sababu kwamba kwa hiyo mwanamke mzungu anapenda raha, Kwamba kwa hiyo mwanamke mwenzangu aponde raha, watembelee gari yangu. Hayajakukuta zile milioni 600 alizozitoa kipindi Harmonize anatoka WCB ili awalipe Uswahili kwenye pesa zake, hata wewe ndugu yangu ungechafukwa. Naona bwana. So hapa anasema lazima kama mwanamke roho imuume. Kuona alitoa milioni 600 Harmonize akatoka WCB, lakini vile vile leo anatembelea gari za Sarah, alafu Harmonize huko na mwanamke mwingine. So anasema lazima roho ikuume. Kwa sababu kwamba ila maex bwana, anasema hivi huwa kumove on mnakwama wapi jamani? Anasema kwamba hata kama alimlisha miaka 1000 kwamba her time is out. Kwa sababu kwamba kulipika, kwani kulipika ilikuwa lazima, angeacha kushinda njaa maex wawawe. Mwingine akaja akasema mtu kanawili ako anakula zake maisha ndo anajirudisha. Oh, tulichuma wote jamani, wewe uliandikiwa utachumia juani, mwenzako atalia kivulini. Ni swala la kuelewa tu mipango ya Mwenyezi Mungu. Mwingine akaja akasema kwani kaka Rajabu si alikuwa anafanya kazi? Aache makasiriko bwana, alipata umaarufu kutoka kwa Harmonize huyo Sarah. Asema anataka tu kurudiana na Harmonize, sio kusema eti anataka talaka. Anataka talaka ya nini? Du. Mwingine akaja akasema kwamba maneno mengi sana mjini, aliye mtuma Kala Nondo mjini, the big boss Harmonize, enjoy boss maisha yako. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.